Kuna nguo niliambiwa nguo ya mvuto, nikajaribu kuivaa hii, nikasema hapana, hapa inabidi nipakae. Nikawaza nikapakaa ile damu ya hedhi, nikapakaa yale mafuta, alafu nikatoka tu nimevaa nguo za kawaida kabisa mida ya saa 12 hivi.
Mm. Mm.
Wakati nimetoka, tokea tu kijana mmoja akawa ananifuatilia ananifuatilia, nikawa nakataa. Yani ni ile usijirahisishe sana, lakini kama kuna shida fulani naona hitaji kila mtu ehe.
Yani unamtengenezea mipaka asikuone mwepesi sana.
Basi baada ya hapo hakuchoka kunifuatilia, kila kona nilopita na yeye nikajua huyu leo yani huyu leo ni wakufa kabisa, maana yake nimemchenga sana.
Alikuwa. Eh.
Basi nikafika sehemu tukakaa, tukaanza kuzungumza. Baadaye akaanza kutupia watoto wa mjini wanaita swaga zao.
Eh.
Unakuta unaambiwa akaanza kuziweka saundi zake zikae vizuri. Basi akawa amenizungumzia na mimi pale, nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo tunafanyeje? Sasa ni kijana ambaye unajua kwa wale ambao wanaelewa, kuna wale mtu ambaye unakuta hana pesa ila anatamani mwili wake upate, kwa sababu ni mambo ya mwilini.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamwambia basi tuchukue chumba. Akasema hapana, naomba tuende kwenye vichaka. Nikamwambia sasa huko huko ndo nikuona nakutaka sasa mimi.
Mm. Huyo ni mwenye hana fedha, ni mtu mwenye tamaa, anatamani aridhishe mwili wake kwa zile matamanio yaliyoko ndani yake.
Ni mtu mwenye tamaa, anatamani aridhishe mwili wake kwa tamaa.
Okay.
Basi tukaelekea maeneo ya kichakani huko huko. Baada ya kufika pale kichakani, yeye ndo alitangulia, maana ndo alikuwa anakijua kile kichaka.
Yeah.
Basi mimi nikawa tena nimeshabadilika.
Mm.
Nilivyobadilika tu nilimtupia tu mkono, maana yake huo mkono ulikuwa una vitu fulani. Ukitazama tu ule mkono unakufa.
Ah.
Kwa hiyo nikawa nimeshamaliza kwa design hiyo, nikamnyonga pale.
Yeah.
Baadaye nikawaambia tu kwamba nimemaliza kazi.
Ah.
Kwa hiyo walikuja wakachukua. Kwa hiyo ikafanyika sherehe kuzimu tena, na watu wa guba nyingine waliitwa, ugaibuni waliitwa, ya kwamba sasa tumeanza kupata mtu kuzimu ambaye hata kama hatupo ataifanya kazi.
Mm. Mm. Jembe.
Na hiyo siku kuna kitu nilipakaliwa kama alama tena.
Mm.
Maanake mimi nilikuwa na alama 7, ndio maana kuombewa kwangu mimi nilichukua muda mrefu sana kusimama kwa Mungu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimemmaliza huyo, nikawa nimemfikisha, nikawa nimeongezwa tena cheo.
Mm-hmm.
Baada ya
Hapo ndo uliingizwa kwenye ile nini, kuongezewa damu sijui nini, moto sijui nini.
yani moto na hapana, hiyo siku nilipakwa tu damu.
Mm. Sio hapo. Eh.
Ila kuna vitu tu walinipa vya kunywa.
Mm.
Nikawa nimetoka kwenye ile hali nikarudi nyumbani.
Huyu kijana wakati unaenda pale ulimwambia atangulie?
Yeye ndo alikuwa anajua wapi anaelekea.
Ah, ni mwenyeji. Ah, ulisubiri mpaka afike kwanza au mlikuwa mnaongozana yeye katangulia?
Hapana, yani tunaongozana. Kwa hiyo yeye alipofika pale akamwambia sasa mimi huku sipajui.
Eh.
Kwa hiyo akawa anatangulia na mimi nafuata nyuma.
Ulisubiri afike au kabla? Kabla hajafika.
Nilisubiri afike kwa sababu ndio maana kuna watu utakuta tu amekufa hapo, lakini mazingira ya sehemu aliyofia, hata kama ni polisi anajiuliza haya mazingira kweli ni ya mtu kufa?
Mm.
Yaani sio poli kubwa sana, halitishi, lakini amekufa yule mtu.
Nakuwa ni ngumu. Eh. Eh. Ah. Sawa. Kutoka hapo tulikuwa tumeingia kwenye yule ambaye alichelewa kuleta mtoto kule ambako alitumiwa kipanda uso na akawa amefariki, so kuzimu ikamua itamfata kwa namna ya kaburini, mwili wake tena kuchukua kule.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ilikuwaje?
Tulipofika pale baada ya kumaliza mimi kufanya kile ambacho nilifanya, sasa yeye kama yeye wakawa wameshamtwaa na amezikwa, lakini tukajipanga usiku kwenda kumfukua.
Mm. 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 Okay.
Hapo ndipo nilitofautisha mambo mawili, na toka hapo nikaanza kujawa na imani fulani ndani yangu, ila ni imani ambayo haikutembea na nguvu sasa mpaka pale wakati ambako kunatakiwa ufike.
Mm. Mm. Okay.
Tulifika tukakuta kuna kaburi moja ni giza sana, lakini ni usiku, na usiku ukiwa umeenda, kwa sababu tulitakiwa tuende tukiwa tuko watupu.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Tulienda, kuna mzee mmoja kule, hata kama ni baba yako ni mchawi, lazima avue nguo wote muwe.
Mm. Mm. Mtaonana.
Hapana, Yaani wote muwe sare.
Mm. Okay.
Muwe sare kabisa.
Aha.
Utakuta kwaya nyingi leo wanabishana kwa nini sare, lakini sare ipo mpaka kuzimu.
Okay.
Ipo.
Mhm.
Kwa hiyo tukajikuta tumekaa
Mm.
tunasubiri sasa kuja kupewa maelekezo na kale kafimbo kakupigia pale.
Yeah. Yeah.
Basi kwa kuwa mimi niliwatangulia, ndo nilikuwa nimeanza kupewa sasa ukubwa, nilikawa nimechukua ile fimbo.
Mm. Mm.
Tukawa tumejaribu kupiga lakini ilishindikana.
Kuna mwili wa huyo mtu.
Kwenye kaburi sasa tuweze kumtoa.
Okay.
Tulipiga kama mara tatu ikawa imeshindikana.
Mm.
Basi nikauliza wenzangu kuna shida gani? Wakasema ipo shida.
Mm.
Naona ule mwanga.
Mm.
Nikamwambia nauona. Akasema hapa amezikwa karibu, atakuwa huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Mm.
Yaani huyu mtu alikuwa anasali au anamjua Mungu sana.
Amezikwa karibu na mtu.
Yaani kaburi lake limepakana na mtu wa Mungu.
Eh. Ah.
Kwa hiyo lile kaburi lilikuwa linawaka kama nyota nyota hivi.
Kaburi lipi?
Lile la mtu wa Mungu sasa liko jirani.
La mtu liko jirani pale. Lina mvuto fulani.
Lina mvuto sasa, jinsi ya kwenda kumfukua sasa.
Ah, eh.
Wakati tumekaa tunashangaa zile nyota,
Mm.
mvua ikaanza kunyesha kubwa sana, lakini hatukuacha kufanya hiyo kazi.
Mm.
Maana tuko ndani ya roho nyingine, tunatazamana kivingine.
Yeah. Yeah.
Sura ya mwenzio unaona ni sura ya fisi, wewe unaona sura ya nyoka, kwani sura nyingine kabisa.
Mm. Yeah.
Basi nikamwambia hapa tutakachokifanya inabidi tulizingire ili kaburi, alafu sisi tumfukue.
Mm. Mhm.
Kwa kweli tulijikuta tunapata shoti moja ambayo sitaisahau.
Mm. Okay.
Yaani tulipata shoti kwa sababu ile kugusa tu miguu yetu kwenye lile kaburi la mtu wa Mungu.
Kaburi la huyu mlengwa wenu,
Kwa sababu yamepakana, yani ni karibu.
ni karibu. Automatically lazima utaligusa tu huyu kwenye kukanyaga kanyaga kwako.
Utaligusa. Kwa tulirushwa mbali sana.
Mm.
Baada ya kurushwa pale wote tulijikuta tumeibukia mahali fulani.
Mm.
Tukawaza tuko eneo gani hapa?
Mm.
Tukatokewa na mtu akasema huyo mtu kumtoa inabidi muende Nigeria akachukue nguvu.
Okay.
Basi ilibidi twende sasa Nigeria kuchukua nguvu.
Mm. Mm.
Tulifika pale ni maeneo ya Lagos.
Mm.
Lakini kuna chumba fulani kilikuwepo. Tukaambiwa nendeni huko, kuna mtu mtamkuta atawapatia nguvu.
Siku nyingine au ni hiyo hiyo?
Ni hiyo hiyo siku, maana yake tunatembea usiku kwa usiku.
Mm.
Tumefika yale maeneo na ni sawa na mtu ambaye aliwahi kuniuliza kwamba uliwahi kusema kwamba Kanumba yupo hai?
Mm.
Nikamwambia ndio, kwa sababu mtu tuliyemkuta tulimkuta huyo mtu akiwa hai.
Mm. Kanumba. Kanumba. Kanumba the Great.
Akiwa hai kabisa yani.
Yeah.
Na nikasa nikaanza kuvuta picha hii inakuwaje?
Mm.
Maana yake hii siri nilikuja kuijua baada ya kifo chake.
Mm.
Kuna yule mchungaji ambaye alisema ametokewa naye kama mara tatu, anamwambia rudisha mali zote na uishi kitakatifu.
Mm.
Kule ulikoingia ni pabaya. Kwa hiyo maana yake tuliangukia huko Freemason sasa, ambayo ni hii hapa mwanzo.
Mm.
Tukamkuta Kanumba siku hiyo.
Siku hiyo ambao mnakwenda kufata
Tukufata nguvu sasa, maana yake tuliambiwa nguvu zetu ni ndogo ili kuchukua mwili.
kwa ili kuchukua mwili pale. Okay.
Kwa hiyo tulifika huo, tulipewa kachupa kadogo, tukaambiwa mkifika pale mwage, msimwage kwenye ili kaburi, mtakufa.
Mm. Mm.
Mwageni huko, mlizunguke, mwage tone moja moja.
Mm. Mm.
Basi baada ya hapo tulimuuliza tu. Unajua mtu anayependa kutambua na kujua jambo lolote anauliza. Nilimuuliza haya mafuta ya nini? Sura ile ile.
Mm.
Na mimi nilikuwa napenda sana sanaa, hamu ikaanza kuisha.
Mm.
Tuige muonekano wake. Wengine paka wakawa wanaiga tembea, mnapokuwa mnapewa zile action and cut, kufanya mazoezi haya kila siku. Nikauliza tu haya ni mafuta, lakini wakati tunaondoka akaniambia ni mafuta ya simba.
Huyo bwana
Nikagundua ni yale yale.
Bwana the Great.
Ni yale yale. Basi tukawa tumechukua.
Kipindi amekufa hajafa?
Alikuwa bado hajafa.
Ah, yuko hai. Okay.
Maana yake nilikuja kugundua siri sasa ya kwamba kweli alikuwa kule baada ya wachungaji kama watatu kabla hajafa kuzungumzia lile jambo la kwamba Itakiwa arudishe kitu fulani ili aishi maisha fulani.
Mm. Okay.
Nakumbuka hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya shida.
Yeah.
Hakuna. Kwa hiyo mtu anaona leo niache kulalia kitu kizuri, niache kuendesha gari nzuri, yani urudi, na ukitoka Freemason unarudi kuwa maskini kuliko ulivyokuwa. Ndio maana wengi dakika za mwisho wanaenda kuombewa wanakufa na kufa.
Okay.
Basi
Mm.
nikawa sasa
Mkapewa kichupa iko.
tukapewa hicho kichupa, ni kidogo sana, na ndio maana mimi kuna watu huku wanaosema wachungaji wanaenda kuchukua mafuta kule.
Yeah. Mm.
Mafuta yale yana tofauti.
Mm.
Yana tofauti. Yale mafuta kwanza ukiyapaka tu hapa yanakuunguza.
Kuna mwili.
Hayo mafuta ya simba yanakuunguza sababu yanachanganywa, yanawekwa siku kama 100 huku mkiendelea kucheza ngoma kuzimu.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Yaani si mke wa mfalme, si mfalme mwenyewe, hizo siku zote ni kama huku unavyoambiwa mafuta yameombewa, na kule ndivyo wanavyofanya.
Mm. Mm. Okay.
Kwa muda wa siku 100 zote ni siku za kucheza tu, mnacheza mkizunguka yale mafuta na miili ile ambayo imekuja imepakaliwa yale mafuta.
Mm. Yeah. Mm.
Basi tukaambiwa tuzungushie, tudondoshee tuweze kumtoa yule mtu. Kwa hiyo tukaja tukadondoshea. Tulivyodondoshea tukawa tumebahatika kumtoa yule mtu akiwa mzima,
Mm. Okay. Yuko hai.
yuko hai, ila kule kwao walionekana amekufa.
Ah, okay.
Maana yake anatakiwa ateswe, aliwe mzima mzima mpaka kufa.
Okay.
Ameenda kinyume na agano au kinyume na makubaliano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulimtoa yule mtu.
Mm.
Baada ya kumtoa akiwa analia sana, anatuomba msamaha, niombeni msamaha kwa mfalme.
Ndio. Mm.
Akawa analia anasema, mama mfalme, na wewe kabisa unione hata huruma.
Mm.
Kwa wakati huo sikuwa Katrina mwenye roho ya huruma. Yaani kwanza mimi mwenyewe pale pale ndo nilianza kumla pale pale.
Okay.
Yaani tulikuja kumfikisha tumeshamnyofoa nyofoa, lakini bado ni mzima.
Okay.
Bado analia.
Mm.
Maana yake kila anayejisikia, maana yake yule angetufanya sisi pia tuingie tena kwenye kutoa damu.
Ah, kama mngemsamehe.
Yaani ni sawasawa na wamama wanavyokopa hii mikopo.
Yeah. Mm. Yeah.
Rejesho likichelewa lazima mlichange, mlipe.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu wa moyo unaumia, ametoa hela labda ni alikuwa anataka afanye kazi fulani.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumemfikisha, lakini kwa mateso.
Okay.
Sasa ilibakia zamu ya kuliwa na misukule na yeyote anayejisikia kwenda kuchuna pale ngozi anachuna, hatimaye anakula.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tulijikuta sasa yule mtu amekufa kwa mazingira hayo.
Okay.
Ila kule ndani ya jeneza alikuwa mzima.
Mm.
Maana yake tukuweka mafuta, tuliambiwa ukiweka tu mafuta atainuka, bado ni mzima.
Atainuka. Okay.
Akainuka, tukamtolea pamba akiwa mzima.
Mm.
Tukatoa pamba mdomoni kote, tukamwambia twende.
Mm. Okay.
Kwa hiyo aligoma pale. Baadaye ile fimbo itumika pia kumwadhibu.
Mm.
Tukawa tumemwadhibu kwa hiyo fimbo.
Mm.
Basi tukamfikisha katika hali ya mateso, lakini mpaka anakufa katika hali ya mateso.
Mm. Mm. Okay. Baada ya kufika
Baada ya kufika,
nini kilifuata?
baada ya kumaliza kuliwa pale, ilibidi tupange sasa mikakati ya kupata watu na damu.
Mm. Mm. Mm.
Kupata watu na damu ya kutosha, kwa sababu kuzimu hawatumii soda, kuzimu wanatumia damu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo
Mm.
tukapewa kazi, mwenye kutega basi, takiwa mabasi 6.
Mabasi 6.
Mabasi 6.
Haya, kabla ya kuingia kwenye mabasi 6, turudi kidogo makaburini.
Sawa.
Sawa. Yule katika kaburi ambalo mliliona lina nuru, lina mwanga.
Sawa sawa. Amina.
Mligundua pale huyu ni mtu wa Mungu au baada ya kutoka ndio mlikuja kugundua huyu ni mtu, alikuwa ni mtu wa Mungu?
Maana tulijaribu,
Mm.
unajua mchawi mara nyingi ni mtu wa kujaribu.
Mm.
Tulifika pale, maana tuliuliza kule, hivi lile kaburi tunaweza tukaweka mafuta na zile nyota zikazima, kwa sababu zile nyota zinawaka zinatuumiza macho.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuona ili kaburi.
Mm.
Akasema huyo ni mtu wa Mungu, huyo ni mchungaji.
Mm.
Ni ngumu kumtoa, ni ngumu kumchukua hata kama ni mfu.
Mm.
Yaani labda tu nimpe siri moja mchungaji ambaye anamwamini Mungu, japokuwa kila mtu ana madhaifu yake, na Mungu anajua kwa wakati gani nisimame kumtetea mwana wa Mungu ambaye ananitumikia.
Mm. Yeah. Yeah.
Hata kama wewe utamuona mchungaji wangu ni mfupi, ni mrefu, ni mwembamba, hana kitambi, lakini mchungaji ambaye anamwamini Mungu ana nafasi kubwa sana mbele za Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Maana yake muda wote. Ndio maana kaburi la Elisha walipokuwa wakipita, watu walikuwa wanafufuka, pamoja na kwamba ni kaburini, mifupa ya watu ilikuwa inajiunga.
Mm. Okay. Mm.
Maana yake mchungaji ana nguvu.
Okay. Okay.
Sio tu mchungaji, mtu yoyote na imani anayemwamini Mungu sana ndani yake, akayaishi katika mapenzi ya Mungu, akampenda Mungu, akamkubali kwamba Mungu yupo, na akaishi kwa kujua kabisa Mungu yupo na hofu yake.
Akaishi katika mapenzi yake Mungu kwa asilimia. Yeah. Mm.
Huyo mtu ana, licha ya kwenda mbinguni, yani hapa tu duniani lazima tu kuna kitu kitakuwa kinaonekana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuliambiwa ni ngumu sana kumtoa. Yaani hata mngeenda mkacheza ngoma siku 200 ni ngumu kumtoa.
Mm.
Nyie katoeni mtu wenu muondoke, ili isije ikawa shida nyingine.
Ah.
Maana pale yalipo kuna radi ambazo yaani mkapigwa radi mkafa kabisa. Kwa hiyo ilibidi tuje haraka haraka tumtoe yule mtu tuondoke.
Mm.
Kwa hiyo mtu anayemwamini Mungu tu, kuna mwangaza fulani unao ambao mtu yoyote awe mchawi awe jini hawezi kukusogelea.
Mm. Mm. Mm.
Hawezi.
Kwa hiyo wanaheri wale ambao wanakufa katika Bwana.
Wanakufa katika Bwana.
Eh.
Na wale wenye mioyo safi.
Eh.
Maana ukajikuta utakufa katika Bwana, lakini roho yako, moyo wako ulitengeneza mazingira gani huku duniani?
Eh. Sasa tukisema kufa katika Bwana, maanake wewe ni mtimilifu katika vingine vyote vinavyohusiana na Bwana, kuanzia roho, matendo, nini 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 nini, vyote hivi.
Ndio maana kwa sababu tuliambiwa, tulipofika kule tulipata picha.
Eh. Mm.
Unajua jini anaweza akatengeneza picha, ndio maana leo kuna mitandao. Unaweza ukawa kama hivi tunazungumza, alafu mtu akaenda akawa edit tu au akawafanyia jambo lolote, ikaonekana mimi nimekuwa naongea na mtu mzee sana, yani wewe ukawa kama mbabu, mimi ni bibi, tunazungumza.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa kule tulifika pia tukatafuta jinsi ya yule mzee alivyokuwa, tukatafuta kanisa yake, tukaipata picha la yule mzee aliyekuwa amezikwa pale.
Kanisa la alikuwa kazikwa pale, kaburi lake ndio lina nyota nyota ile. Aha.
Yule mzee kwanza, siku moja tuliwahi kumtumia mtu kabla, yani wao walituma kabla hata ya mimi kuingia kuzimu, lakini lile jini lilikufa pale pale.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeonyeshwa hapo, tukaambiwa unaona tuliwahi kutuma lakini hatukumpata kiurahisi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikagundua mtu wa Mungu ana nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Ndio baada ya kugundua hapo, roho yangu ilianza kuhama kuzimu, lakini tayari niko ndani ya agano tena zito zito sana.
Mm.
Nikawa najitahidi kuswali nikijua na mimi ni mtu wa Mungu kabisa, lakini bado ninaswali huku naua, huku naroga, huku nafanya mambo ya ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikajiuliza mbona sipati nguvu kama ya yule
Kwa hiyo tafsiri yake unatuambia kwamba wakati unaendelea na yale matendo, ukirudi duniani ulikuwa ni mtu wa msikitini.
mtu wa msikitini sana.
Eh.
Tena naikumbuka hata kaswida ambayo niliwahi kuwa naipenda sana na kuiimba.
Tuimbie kidogo mama mchungaji.
Amina, amina.
Eh. Unaikumbuka kwanza au unaisahau?
Nakumbuka kaswida nyingi sana.
Eh.
Unajua wanasema mkataa kwao ni mtumwa.
Yeah.
Yaani mimi mpaka leo bado ninayaishi mapenzi ya Mungu ya upande wa Kiislamu.
Mm. Mm. Mm.
Namaanisha nina msaafu na nina Biblia. Ninasoma vyote. Kuna wakati hakuna watu wa Mungu au wachungaji mashehe huwa wanamruhusu mtu akaibe.
Mm.
Sema kwao huwa kuna sheria moja tu, jino kwa jino, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga.
Mm.
Yaani ukimpigana na Muislamu ukamtoa damu, atakutafuta naye akutoe damu.
Okay.
Japokuwa kwa mlokole atasema tu mimi namwachia yeye aliye juu.
Mm.
Kwa tuna tofauti kidogo.
Okay.
Ninakumbuka hata ustazi wangu alikuwa anaitwa Omari.
Mm.
Omari yuko pale Iseni.
Mm.
Yuko pale Iseni. Na tulikuwa tunasomea kwenye msikiti wa unaitwa Masjid Nur.
Mm.
Tumeanzia pale.
Yeah.
Nilikuwa naimba.
Sawa. Naona uko huru kutuimbia au
Niko huru tena, nawapenda kwa sababu mambo mengine yanatokea pale ambako mtu ni roho ya mtu tu imegafilika na mambo fulani.
eh.
Na hata hivyo baadaye nilipenda sana kuwa na mali nyingi, kwa hiyo kanikuta na mali na yenyewe inanichanganya.
Yeah.
Unajua kuna wakati unaishi maisha unatamani uwe na kitu fulani kikubwa.
Yeah.
Nakumbuka siku ambayo nimetoka kuua, kuangusha basi, ndo siku ambayo nilikuta shehe au ustazi ametunga kaswida.
Mm. Yeah. Mm. Ah, okay.
Hiyo kaswida yani siwezi kuisahau, ninaikumbuka.
Yeah.
Kumbuka tulikuwa
Mm.
tunaimba hivi: mwanadamu zingatia, usifate ya dunia. Mwanadamu zingatia, usifate ya dunia. Sasa yeye mara nyingi
Mashallah, mashallah.
ustazi yeye
Hapo tunapiga takbir au
unasikia Allahu Akbar. Shehe alikuwa anaitikia yeye anasema, dunia hii siyo njema wala si ya kujivunia, mwanadamu fanya mema, roho bado haijatoka.
subhanallah. Mm. Yeah. Yeah.
Mwanadamu fanya mema, roho bado haijatoka. Baadaye tulikuja na tukaiendeleza,
Yeah. Mm.
tulikuwa tunaimba wako wapi manabia, wote wamekwisha tangulia. Maana yake tunazungumza sasa,
Mm.
kuna manabii ambao walipita katika wakati mgumu na shida na mambo mengi.
Okay. Yeah.
Sasa umetoka kuua, kumbuka, alafu hiyo siku ustazi anatunga hiyo nyimbo na wewe ndo unakuwa soloist katika upande wa kaswida, yani wewe ndo uimbe.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaenda pale, kuna ile unaenda kuimba kuwahamasisha Waislamu wamrudie muumba wao.
Mm. Mm.
Basi siku ziliendelea.
Hapo kwa ustaz hakuwa mtu wa rohoni, yani mtu ambaye anaweza, yani mtu unajua akatambua nini kinaendelea, mtu ambaye yuko kwa Mungu asilimia fulani hivi wa rohoni rohoni.
Anaweza akatambua. Mara nyingi kule walikuwa hawaamini, huwa hawaamini mambo ya roho, kwamba nitamtambuaje mtu anaweza kwamba huyu mtu ana mapungufu kama mchungaji, ni ngumu, huwa haipo.
Mm. Huwa haipo.
Hilo nilikiri, ili huwa haipo, kwa sababu nimetoka kuua na nimekuja nimevaa, nimeingia msikitini na mimi ndio soloist na nikakabidhiwa wimbo, na mpaka leo na madaftari yangu ninayo ya kaswida huwa nayaangalia.
Mm.
Haikuwezekana.
Kwa nini huwa haipo?
Mara nyingi wao tunaita connection na Mungu.
Mm. Mm.
Mara nyingi mtu wa Mkristo anatafuta sana connection na Mungu, hawezi kuyatambua, yaani sauti yake iwe pamoja na Mungu.
Mm. Mm.
Jambo lolote linalotokea Mungu ampe kujua kwamba hiki ni kitu gani.
Mm. Mm.
Na yani ni kwamba kila nilivyokuwa nakwenda kufanya tukio, nilikuwa nikija nikienda madrasa nakutana na nyimbo ambayo inanihusu.
Mm. Mm. Okay.
Nakumbuka tena nilipotoka kuua hiyo siku, kesho pia nilikuwa natakiwa ni ndo Ramadhani inakaribia.
Mm. Okay.
Sasa nikatungiwa tena. Nakumbuka nilikwenda hiyo siku,
Mm.
yani imani sasa ya Uislamu ikaenda inaondoka. Maana yake nisibakie na Mungu yoyote yule.
Okay.
Na kwa mtu anayetumikia kuzimu ni ngumu kubakia na Mungu yoyote.
Mm.
Iwe ni katika Ukristo utaona kuna vitu vinapungua, katika Uislamu kuna vitu vinapungua.
Mm. Yeah.
Basi siku nakumbuka baba alikuwa anatuandaa sasa kwamba mjiandae, tukaenda kuemea vitu vya Ramadhani nyumbani.
Nyumbani hiyo. Mm.
Tukatoka pale, kafika tu saa 6, maana yake nikaanza kusikia usingizi.
Mm.
Nikawa nimeenda nyumbani mimi, nikarudi nikalala.
Okay.
Nilivyolala nikaambiwa sasa inatakiwa ukatuchomolee kitoto hospitali, nenda hospitali fulani ambayo sio ya huko, ilikuwa ni Arusha huko, uende katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Mm.
Nikatoka kweli, nikachukua, nilikuwa na kiti changu ndani, nikaenda kwa kupaa, ambayo ndo leo nafanya hiyo kazi, kesho tunaanza kufunga, maana yake natakiwa utie nia usiku.
Mm. Okay, sawa.
Basi nikawa nimeenda kule, nikafanikiwa kweli. Wakati dokta anakwenda kumzalisha yule mama, nikawa nimempiga mimi dokta, nikachukua vazi lake na sura yake na umbo lake, nikawa nimeelekea kwenye kile chumba.
Mm.
Kutoka kwenye kile chumba nikafanikiwa kumzalisha yule mama, nikamwachia kiini macho, maana yake kama leo kesho mtoto alifariki.
Okay.
Basi baada ya hapo sikuwa na imani tena sasa ya kwamba kuna Mungu.
Mm.
Yaani nilibaki kujua tu kuna matendo fulani hivi mabaya.
Mm.
Nilibaki kujua kuna matendo mabaya lakini hakuna Mungu.
Okay.
Na ndio hiyo siku tumekwenda kutia nia, maana kuua huwa ni dakika tu, kama yule mtu pia naye ana kichwa chepesi.
Mm. Mm.
Ila kama ana kichwa sio chepesi, ni sawasawa na mlokole aliyeokoka anakwambia mimi mizimu yangu ikisimama, hajui kwamba muda huo anatembea na malaika wanaomlinda.
Mm. Yeah.
Sasa akijitabiria hiyo mizimu, mizimu kweli inakuja inakaa, na mizimu akae pamoja na malaika wa ulinzi.
Yeah.
Basi baadaye ya hapo nikawa tumefanikiwa kuchukua kile kitoto.
Mm. Mm.
Kwa yule mama baada ya siku mbili najua alilia msiba, lakini wanisamee sana ndugu zangu, maana sikuwa natenda kwa kufahamu sasa.
Yeah.
Maana yake hapo sijui kama kuna Mungu, hakuna chochote.
Yeah.
Nikawa nimeenda tena msikitini kuandaa tena kwa ajili ya mambo hayo. Sasa nilikuta kuna watu wamekuja na wenyewe walikuwa wana kaswida yao.
Mm. Mm.
Tukawa tumefanya zoezi hiyo siku.
Wanafunzi?
Wanafunzi wa masjidi nyingine wamekuja pale.
Ah, okay.
Ni kama tunavyoona leo kwaya au bendi au waimbaji wa nyimbo za Injili, tunavyoona waimbaji wakubwa labda Goodluck, kina Paul Clement wakatembeleane kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Mm. Ah, sawa. Yeah.
Basi tulipofika pale nilikuwa kweli kuna kibali fulani cha kichawi kilichokuwemo na kibali cha Mungu tu ambaye yeye aliona bado mkono wake uko juu yangu.
Mm.
Tukawa tumeimba tena, ilikuwa ni kufika kuwaridhi, kutoka kuwaridhi unaingia kuimba.
Mm. Kuwarithi.
Maana yake ni kama huku tunavyoona Sunday school watoto wa yani kuna masomo wanafundishwa, inatakiwa yakariri.
Okay.
Sasa huku na kukariri, ila huku unatakiwa ujue.
Okay.
Unaweza ukakariri usijue.
Wapi?
Katika upande wa Kiislamu unatakiwa ukariri, lakini kwenye kukariri unaweza ukapoteza, usijue, usielewe lolote tena baadaye.
Mm. Okay. Okay.
Basi tukamaliza kuhariri pale, wakawa wanaingia wengine wengine. Shehe akatuambia leo tuna wageni tumekuja kututembelea na wana kaswida yao pia wanatamani waimbe na Bi Fatuma.
Mm. Mm.
Basi kweli mimi sikukataa kwa sababu nilikuwa mwimbaji sana, wananijua vizuri na nampenda Mungu sana.
Mm. Ulikuwa mwimbaji hodari. Madrasa wanakujua. Eh.
Na hata leo katika uimbaji wa nyimbo za Injili naimba sana.
Mm.
Naimba sana.
Sawa. Aha.
Hizo tutaimba tu kwa sababu tunatamani tuwaeleze jamii nilivyokuwa na sasa nilivyo.
Sawa. Yeah.
Unajua wengi huwa wanasema kwamba mchawi anaposema mimi nilikuwa mchawi anasema kweli kweli, lakini mtu anapokuambia nilikuaga tu bwana, kuna vitu bado hajaviacha.
Kabisa kabisa. Mm. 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 Yeah, ndo maana hawezi kuweka wazi.
Hawezi kuweka wazi.
Yeah.
Basi nilikuta pale kuna kaswida wameiandaa wakanipa.
Mm. Mhm. Mm.
Walivyonipa, japokuwa sikurekodi nao.
Yeah.
Hiyo kaswida nakumbuka walikuwa wanaiimba kwa walikuja na shehe wao, walikuwa wanaimba hivi: zamani walikuwa na imani, basi nasi tulobaki duniani tuifunge Ramadhani, tushangilie Idil Karima. Ilikuwa ni hivyo, nafikiri wewe unaisikia hiyo nyimbo.
Mm. Yeah, nimeipata vizuri.
Kwa hiyo tulifanya pale.
Melody by Buddha.
Baada ya kufanya pale sikuweza kubahatika kufanya nao hiyo kazi, walienda kufanyia huko.
Yeah. Okay.
Na kwenyewe pamoja na nyimbo zote hizo kunigusa, unajua hata huku Kuna nyimbo zinagusa ila hayupo anayeguswa.
Mm. Yeah.
Lakini ukija upande wetu huku nyimbo inaweza karudiwa mara tatu.
Yeah.
Hapo utaanza kuona mtu moyo wake tu unabadilika, unabadilika.
Mm.
Na mimi nimeshuhudia mengi kupitia nyimbo wakati naokoka.
Mm.
Sasa kuna nyimbo moja ilikuwa inaimbwa enzi hizo, nilikuwa naipenda. Yaani nikikaa na sisi nadhani ambaye ameanza kutupatia wokovu ni baba yetu.
Okay.
Kipindi hicho iliingiaga nyimbo ya Rose Muhando, ni bebe Yesu ni bebe. Sasa akanunua CD katika hali ya Uislamu pamoja na CD moja ya mwanamama nampendaga sana Jennifer Mgendi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kipindi hicho kuna wimbo alikuwa anaimba ule nalia.
Okay, yeah, namjua.
Kwa hiyo baba akawa anaweka nyumbani nyimbo zote za dini, mpaka kuna nyimbo moja ingawa ni Muislamu ya AIC kwaya Makongoro huko.
Mm. Ingawa ni Muislamu. Yeah.
Na nyimbo moja nakumbuka walikuwa wanaimba, ndugu zangu tuweni na imani iliyo thabiti, kwa kuwa huyu mshtaki wetu ni Ibilisi, aungurumaye kama simba akimtafuta asiyekuwa na imani iliyo thabiti. Kwa hiyo nayo ilinipa tena nguvu sasa ya kujiuliza kwa nini kila siku hivi vitu vinazunguka.
Yeah. Okay.
Lakini pamoja na hayo yote bado naona ni jambo la kawaida.
Mm. Okay.
Japokuwa hiyo siku natoka kuua nikakutana na mitihani.
Mm.
Nikakuta kuna mhubiri amesimama anahubiri.
Kuua kale katoto. Mhm.
Simama anahubiri, nilimpiga tu upofu pale.
Mm.
Kwa akawa anahubiri yeye kama yeye, tukawa tumefunga fahamu za watu.
Mm.
Kwa hiyo ni ile mtu tu unaona sio wote wanaoitikia amen kanisani ameelewa neno.
Mm.
Unaweza ukakuta mtu yani hayupo hapo, ila ile amen ya mwisho na yeye anaisindikiza, anamalizia.
Mm. Anamalizia tu.
Maana yake kama yani hayupo, maana yake tunawatoa baadhi ya fahamu zao, tunazifunga.
Kwa hiyo kuna muda anaweza akaitikia kama mbuzi tu. Me. Eh.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unahubiria kanisa, kumbe ni sio kanisa tena.
Mm. Mm.
Fahamu, kila mtu yuko na fahamu zake.
Okay.
Ndio maana kuna umuhimu wa mtu unapoanza hata wewe ni kiongozi wa ibada, tusiende tu kuongoza ibada kama yani ili mradi.
Yeah. Mm.
Iongoze ibada, we mwenyewe ujue kwenye maombi, we mwenyewe ujue kabisa kuna watu wanashikwa akili.
Mm. Yeah.
Ndio maana hata mchungaji kama ni wa rohoni ataijua tu ibada ya leo ikoje.
Mm. Yeah.
Kuna wakati huwa tunapita, kwani ile tu kupita kwa wachawi ibada inavurugika.
Mm. Mm.
Hawajaloga, wamepita tu, ibada inavurugika.
Okay. Na mpaka nyinyi kupita manake pale power yao ni ndogo.
Ni ndogo, au muda mwingine tumepita tu juu, ila kuna nguvu huwa inabaki.
Mm. Mm.
Ni sawasawa na rocket.
Ah, okay. Okay.
Rocket unakuta inavyopita inaacha alama, hata ingekuwa wapi.
Mm. Mm.
Unafutika pole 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 kidogo kidogo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Ndio maana tunawashauri pia viongozi wa ibada, waimbaji wa nyimbo za kwaya, ni umakini.
Yeah. Mm.
Kila jambo linahitaji kuombea pia akili ya mtu, fahamu ya mtu.
Yeah.
Kwa hiyo kama yule baba tuliweza kufanikiwa, tena nilikuwa peke yangu.
Mm.
Nikamfumba macho, nikachukua fahamu za baadhi ya watu pale. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuona tu kama vile anapiga kelele.
Mm. Yeah.
Baadaye alimaliza mkutano wake akaondoka. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo.
Tumefika, nilikukatisha sehemu ambako mlikuwa mmerudi kule mkapewa sasa zoezi la kuanza ku damu zilihitajika, ambako mnatakiwa mwende kwenye kama ni mabasi, kama ni nini, lakini damu zipatikane hapo.
Sawa kabisa. Amina. Hapo sana kwenye tulipewa vitengo, maana yake mabasi 6 yanahitajika.
Mm. Aha.
Kwa hiyo tuliandaa tu. Unajua tunazidiwa maandalizi na wachawi.
Mm. Mm.
Sisi watu tunaojiita watu wa rohoni au watu wa Mungu.
Mm. Mm.
Unaweza kukurupuka tu siku ukaanza kufanya maombi yoyote.
Mm.
Lakini kule maana yake inatambulika kesho, kesho kutwa.
Mm.
Na inaposemekana kesho, kesho kutwa lifanyike kweli.
Okay.
Yaani usiwe mtu wa kudanganya watu.
Mm.
Tukaambiwa ndani ya hizi siku 3 tunaandaa maghala ya kuweka watu ambao wamekufa.
Mm. Mm.
Maanake mpaka wanapokauka wale watu ndio wengine wao wanaliwa. Yaani unavyoona tunapika leo ndizi, kesho ugali, hivyo hivyo.
Mm.
Muda mwingine mnakula mtu mbichi mbichi hivyo hivyo alivyo.
Yeah. Okay.
Muda mwingine mnakula mtu aliyekaushwa.
Kuna jinsi tu ya kumlainisha.
Mm.
Muda mwingine mnakula mtu ambaye ametoswa kwenye damu. Kwa hiyo tukaandaa yale mazingira.
Mm. Mm.
Baadaye sasa kila mtu akapewa sura yake.
Okay.
Kwa mfano, yani kwa mfano mara nyingi wanaoendesha gari ni wa baba.
Sura yake kiaje? Yeah.
Inaweza ukapewa sura ya mke wa yule baba.
Ah, okay.